Alipomshika Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husayn, yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wajukuu zake, anao wajukuu zake, si alikuwa nao, ndo anao wajukuu zake Sayyidina Al-Hasan na Sayyidina Al-Husayn. Aliwashika mmoja mkono huu na mmoja mkono huu, akawaambia watu masahaba wote, man ahabbani wa ahabbahuma wa ahabba abahuma kana ma'i fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwa lugha yake hiyo, mwenye kunipenda mimi na akawapenda hawa Hasan na Husayn na akawapenda baba yao na mama yao, mtu huyo atakuwa pamoja na mimi peponi. Na haya maulidi tunayoyasoma ndiyo urithi wetu sisi Waislamu. Kuna watu wana urithi wao, wamebandika mabango humo kwamba wanasema urithi wao, sio sio. Wizara ya Mali Asili na Utalii inasema tuwarithishe watu wetu, maana yake yale mambo ya kale na vitu vyote, wakiwemo na simba. Simba yule mnyama tuwarithishe. Ukitazama Safari Channel si utaiona eh? Tuwarithishe. Ule ni urithi wa wananchi, urithi wao ule wananchi, isipokuwa wananchi wenyewe wanaogopa simba. Nakuwaje unaogopa urithi wako? Sisi ya maulidi tunavyosoma ndio urithi wetu, na tunatakiwa kwa lazima tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu kumpenda Mtume, kuwapenda masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Lakini kabla ya masahaba kuwapenda ahla baiti rasulillahi, alafu ndio masahaba. Manake huwezi kuwatanguliza masahaba, kila mmoja na mpangilio wake. Umpende Mwenyezi Mungu, umpende Mtume, wapende ala baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wapende masahaba wote bila ya kumtoa hata mmoja. Huo ndio urithi wetu na ndio urithi ambao tunatakiwa na Mwenyezi Mungu tuwarithishe watoto wetu na wajukuu zetu. Yale mnayoyasikia kwa kunukuu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa akizungumza miongoni mwa hutuba zake, alipokuwa akisema Mtume, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Maana ya hadithi hii ni hadithi ya Mtume imethibiti kwamba miongoni alipokuwa anatoa khutba Mtume, miongoni mwa maneno alikuwa anayasema katika khutba zake ni haya: inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika ya mazungumzo mazuri, maneno mazuri hakuna zaidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo mwema mzuri zaidi hakuna zaidi ya huo isipokuwa mwongozo wa mtume wetu Muhammad. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, mambo mabaya ni yale yanayozushwa zushwa katika dini. Lakini manake kamera ile imezushwa, lakini sio katika dini ile yenyewe, isipokuwa sasa hivi inatumika kwa ajili ya dini, inanukuu maneno yangu yatafikishwa sehemu nyingine. Katika vitu kuna vitu vingine vimezushwa vibaya, lakini vingine si vibaya. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ile kamera ni muhdathat, lakini duniawia. Analolikataa Mtume diniya, ndani ya dini tusizushe. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila kilichozushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, kila bid'a ni upotevu. Lakini bid'a ni upotevu pia, usizolee vitu vyote, mambo yote yaliyozushwa katika dini ni upotevu, hamna. Sio mambo yote yaliyozushwa katika dini ni upotevu. Hiyo ni tafsiri potofu, kwa sababu sisi tumeanzisha mashindano ya kusoma Qur'ani na mshindi tunampa bodaboda au tunampa Noa au tampa tunachompa. Mtume na masahaba hawakufanya mashindano yale, lakini yale si mabaya, muhimu kweli kweli. Ile ni ikiwa ni bid'a katika dini, ile ndio inaitwa bid'atun hasana. Man sanna fil islami sunnatan hasana kana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqus. Malizia mwenyewe. Kwa hiyo ile sio bid'a mbaya, lakini bid'a kwa sababu haikufanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kule Saudi Arabia kuna kitu kinaitwa ashaul walidaini. Ashaul walidaini, mtu akifiwa siku kadhaa hivi baadaye anachinja mbuzi wengi kwa kadiri ya uwezo wake, na anapika wali mzuri sana, anawaita watu wanakuja kula, anasema hii ashaul walidaini, chakula cha jioni kwa ajili ya wazazi wangu wawili. Kwa huku sisi tunasema tahtimu, karamu, tunaruka. Unaona hivyo? Sasa wale wasitubabaishe, kama kuzingua vile, kama kuzingua. Sisi tukizingua wanasema haifai, wao wakifanya ruqya inafaa. Kuzingua ndio ruqya na ruqya ndio kuzingua. Sasa wao wanataka watuzingue na sisi, wao wapate hela.